Na sasa mtazamaji, tuangazie masuala ya elimu ambapo wanafunzi kutoka familia zisizojiweza waliofanya vyema katika mtihani wa darasa la 8 KCPE mwaka jana katika eneo bunge la Kasarani wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mbunge wa eneo hilo Ronald Karauri kuwapa msaada wa masomo na mahitaji mengine kwa kipindi cha miaka 4. Karauri aliwahimiza wazazi kutilia maanani elimu ya wanao, akisema elimu ndiyo njia pekee ya kuhakikisha usawa. Wakati huo huo, Karauri aliwaonya wazazi dhidi ya kuwaficha watoto walio na ulemavu, akisema wana haki ya kupata elimu. Walionufaika na msaada huo waliahidi kujitahidi katika masomo yao.
Naitwa Mama Alvin Mwangi, niko na furaha kubwa sana kurudishia Ronald Karauri kwa maana tumekuja kwa ofisi yake, tumepata full scholarship for 4 years. Mtoto wangu anaenda Lenana School.
My name is Alvin Mwangi and I've been given a scholarship for 4 years by Captain Ronald Karauri.
Toa Rose Kalondu, nimefurahia sana. Mheshimiwa Karauri amenipea scholarship ya 4 years. Nimepata uniform, nimepata viatu na vitu zote za shule.
Na mimi niko na mtoto ambaye ni walemavu ambaye amekuwa kwa nyumba kwa muda mrefu kama sijapata mahali nampeleka shule, na mheshimiwa kwa kweli amenisaidia, amechukua huyo mtoto kumlipia shule, anaingia pale anaanza PP2 na kuendelea. Kwa hivyo mimi langu ni kushukuru Mungu kwa mheshimiwa ambaye amejali pia watoto ambao ni walemavu, amegharamia kila kitu